Na bahati mbaya hayo maji na mafuta hayatolewi bure. Ulisikia lini muujiza ukinunuliwa? Lini ulisikia muujiza unanunuliwa? Lini katika Biblia uliona Yesu akiwashawishi watu watoe vitu kwa ajili ya kupata uponyaji wao? Lini ulisikia Yesu akisema watu watoe pesa ili wapate pesa? Haiwezekani. Uponyaji, mali, watoto, uchumi mzuri, baraka na mafanikio yote yanategemea vitu viwili tu. Moja, kuliamini neno la Mungu na kuishi katika uadilifu, maana mwenye haki hata akianguka mara saba atainuliwa tena. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, kuzingatia kanuni za maisha. Kuna mtu mmoja anatafuta muujiza wa mtoto, yupo anatafuta muujiza wa mtoto, na anaambiwa apeleke maji, apeleke mafuta, au apokee mafuta, apokee maji, apokee hivyo hivyo na hivyo na hivyo, na anapeleka hivyo na hapati mtoto. Kwa nini? Kanuni ya kupata mtoto aliiharibu. Mungu atusaidie. Miaka 15 ya umri wake, tangu alipofikia umri wa kupata mtoto, alikuwa anatumia dawa za kuondoa na kuua mimba. Ametoa mimba mara 15, alafu leo anataka apate mtoto, anaambiwa anywe maji, apake mafuta ili apate mtoto. Haiwezekani. Hata mtu angeweza kunywa mafuta lita 200 hawezi kupata muujiza wa kupata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu aliliasi neno la Mungu. Kinachotakiwa ni kuishi maisha ya utauwa. Kumbuka, katika Yesu Kristo kila kitu kinawezekana. Wapendwa, tunatakiwa tuishi utauwa. Tukiishi utauwa, kila jambo linawezekana. Twaweza kuanguka, lakini tutainuka tena. Na unapaswa umwambie adui yako, usifurahi napokuwa chini, kuna siku nitainuka tena. Tofauti ni kwamba wengi wameshindwa kutofautisha kati ya kweli na uongo, wameshindwa kutofautisha. Wakionyeshwa uongo wanasema ni kweli, wakionyeshwa kweli wanasema ni kweli. Hawajui kati ya kweli na uongo. Uongo wanasema kweli, kweli wanasema uongo, uongo wanasema kweli. Hivyo tu wameshindwa. Sikia nikuambie kitu cha ajabu hapa. Uongo ni kweli iliyopindishwa. Ndiyo maana mafundisho ya imani potofu hawaji na vitabu kutoka kuzimu, wanakuja na Biblia, alafu wanapindisha lile andiko la Biblia, alafu katika hilo hilo watu wanapotea. Kwa hiyo Mungu akupatie ufahamu, Mungu akupatie akili ili uweze kutofautisha kati ya kweli iliyopindishwa na kweli iliyonyooka. Biblia inasema ujiepushe na hayo mambo ya kipuuzi. Lakini mbili, inasema ujihusishe na mazoezi ya kiroho. Jihusishe na mazoezi ya kiroho. Wapendwa, mjihusishe na mazoezi ya kiroho. Kuna mtu ananielewa? Maisha ya kiroho yanataka uyafanyie mazoezi. Kama wana michezo wanafanya mazoezi ili washinde katika mechi, katika michezo yao. Mazoezi ya mara kwa mara. Wakristo ili wawe Wakristo wa kweli, waadilifu na watauwa, wanapaswa wafanye mazoezi ya kuwa watauwa. Sikia, nimesema pale mwanzoni kuna tofauti ya utakatifu na utauwa. Wakati utauwa ni utakatifu ni kujitenga au kutengwa kwa ajili ya mambo ya Mungu, lakini utauwa ni uchaji, kuwa na hofu kwa ajili ya Mungu, lakini kufanya mazoezi ya mara kwa mara katika suala zima la maisha ya utakatifu. Muhimu sana kupata mlo kamili wa neno la Mungu. Kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, linasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, Uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila litendalo litafanikiwa. Watu waseme amen. Biblia inawataka watu wasijichanganye. Mwambie jirani yako usijichanganye. Mwambie tena usijichanganye. Mwambie usiwe mpumbavu. Biblia inasema Mkristo hapasi kwenda katika shauri la wasio haki. Bahati mbaya, wasio haki ni Wakristo. Wakristo wengi wamepoteza haki ya kimungu ndani yao, alafu wanafanya mambo ya kidunia. Wanaamini katika kunywa mafuta, wanaamini kunywa maji. Ni Wakristo wanaamini katika kutoa sadaka za kafara, wanaamini katika kutoa sadaka za ukombozi, wanaamini katika vitu ambavyo sio vya kibibilia. Mchana wa leo nataka upone kwa jina la Yesu. Usiende katika mabaraza ya wasio haki na mashauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi katika mabaraza ya watu wenye mizaha. Nikuonye kwa jina la Yesu, ulimwengu wa kiroho umeingiliwa. Narudia, ulimwengu wa kiroho umeingiliwa mno. Mungu atusaidie. Biblia inasema huyo Mkristo anapaswa apendezeshwe na sheria ya Bwana, na hiyo sheria yake aitafakari usiku na mchana, au mchana na usiku. Hey, naongea na mtu pendwa, unatakiwa ujitosheleze kwa mlo kamili wa neno la Mungu, na kushauri utumie muda wa kusoma Biblia yako badala ya kukaa kwenye TV kwa muda mrefu unamsikiliza mtu ambaye hata umuelewi, hujui ametokea wapi, ili mradi anachemka anaposema kwenye runinga, na baadaye anakuaminisha, chota maji yako kwenye mtungi wako, kunywa hayo. Kama uko mbali na mimi, alafu nitumie hela. Nadanganyika na kunywa maji, kumbe umekunywa vitu ambavyo ndani yake vina msukumo wa kipepo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Lakini neno la Mungu litafakari usiku na mchana, na ukifanya hivyo, Biblia inasema utafanikiwa. Mstari wa 3 nimeupenda, hebu ngoja turudie wote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Unataka ufanikiwe? Wangapi wanapenda kufanikiwa? Wangapi wanapenda kufanikiwa? Wanyoshe mikono yao juu, wanataka wafanikiwe. Hakuna uchawi, hakuna uchawi mpendwa, hakuna muujiza. Muujiza uko hapa. Kulitaka, kulipenda neno la Mungu, kuliamini neno la Mungu na kulitafakari maisha yako yote. Hili linaitwa mlo kamili wa neno la Mungu. Amina. Paulo anasema katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, anasema neno la Mungu, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, kifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya. 17 anasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen. Sio kila kitu ufanyiwe na mtu fulani. Sio kila kitu akufanyie mtu fulani, hapana. Lakini fanya kila kitu kwa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo, na watu waseme amen. Unapaswa kujifunza mwenyewe katika utauwa. Jilishe neno la Mungu, jifunze mwenyewe katika utauwa, maana fanya mazoezi ya utauwa. Lakini pia jifunze kwa watu wa Mungu waliofanikiwa.